Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu wana Firdaus, wapenzi wa Jamiiyatul Firdaus Alkhairiyya na wapenda kheri wote. Leo ikiwa ni Ramadhani ya 15, tukiwa na mama zetu, dada zetu pamoja na kaka zetu ambao wana ulemavu. Mwenyezi Mungu amejalia hali hiyo kwao, lakini na sisi hatujijui vipi tutaendelea na maisha yetu. Tuna kila mara huwa tunawakumbuka ndugu zetu hawa katika kugawa iftari saim ambayo hutolewa na wapenda kheri na wana Firdaus kwa ujumla. Na mwaka huu vile vile tumeweza kukutana nao na tumeweza kukusanya ndugu zetu hawa wenye ulemavu kiasi ya 30, ikiwa mwaka jana tulianza na 20, mwaka huu tumekuja na 30. Inshallah mwakani tutazidi kadri ambavyo michango itakuwa inapatikana, na wamefika kwa wingi kabisa wakiwa na furaha kubwa kwa kuweza kukumbukwa na ndugu zao Waislamu kuweza kuwagaia iftari saim hii ambayo itaweza kuwasaidia kwa siku mbili tatu, kama ambavyo muda mfupi tutaweza kuigawa kwa wahusika.
Rabbi, tunakuomba utujalie riziki yetu hii Mwenyezi Mungu aliyomjalia Bwana Zaki. Ya Rabbi, iwe ufunguo kwa yake yote yaliyokuwepo duniani na akhera. Ya Rabbi, uzidishe kila kilichokuwepo hapo kiwe mara saba yake ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, utuondolee maradhi ya Rabbil Alamin tuliokuwepo hapa na waliotangulia huko waliokuwepo hospitalini ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, utuongoze kila lililo jema ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, utuondolee maasi ya Rabbil Alamin, utunyoshe saumu zetu ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baada ya kukamilisha zoezi hili la ugawaji wa iftari saim kwa ndugu zetu hawa wenye ulemavu, lakini bado mahitajio ni makubwa mno, na kama tutaruhusu kila mmoja azungumze, wana changamoto nyingi sana ambazo tumeziona kwa muda mfupi tu hapa. Wengine usafiri zao sio mzuri, wengine bakora hizi ya ugongo ambazo wanatumia sio mzuri. Kwa hiyo bado mahitajio ni mengi sana, na wanahitaji hasa kusaidiwa ndugu zetu hawa ili waweze kuepukana na dhiki kubwa ambayo wanaipata katika kutembea hapa na pale katika kutafuta maisha yao ya kila siku.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول، دائما يحمي البشائر كلنا يرجو القبول. أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي. رمضان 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 رمضان، أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي. أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي. رمضان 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 أهلا أهلا، رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان يا رمضان. يا ربي لي أحباب ارزقهم الجنة، عبدا وقف بالباب يدعوك فاقبلنا. يا ربي لي أحباب ارزقهم الجنة، عبدا وقف بالباب يدعوك فاقبلنا. رمضان.
Ndugu zetu wapenda kheri, ndugu zetu wana Firdausi, hawa ni wenzetu katika jamii Na mashallah waliweza kujikusanya pamoja na kuwa wanafanya biashara ndogo ndogo katika mtaa huu wa Ilala, na mara zote wamekuwa wanashirikiana na Firdaus katika mambo mbalimbali, ikiwepo kama ikitokezea kuna misaada ya baskeli, misaada ya iftar saim tunaileta, lakini mahitaji ni makubwa kama alivyozungumza katibu mkuu wa Firdaus Sheikh Saleh Al-Hinai ya kuwa bado wana mahitaji makubwa. Watu wengi wenye ulemavu huwa wanatengwa na jamii. Kwa hiyo tunaomba wapenda kheri pale popote mlipo muweze kushirikiana na sisi ili kuweza kuwanusuru ndugu zetu hawa.
Kwanza natoa shukrani sana kwa wafadhili hao kwa kuona umuhimu wao wa sisi watu wenye ulemavu. Sisi tulitengwa toka mwanzo, hata enzi za babu zetu. Walemavu walikuwa hawana sauti, hawana maendeleo yoyote ile ya kufanya.
رمضان